Sisi focus yetu ilikuwa ni kucheza huu mchezo wa tarehe 16, hata kama shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wangeamuru mchezo huu ukachezwe mwezini, sisi tumekwenda kuucheza tukiwa na concentration yetu ya 100%, tukiamini msimu huu tunayo kila sababu, tunayo uwezo, tunayo nguvu ya kucheza kwenye hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Tuna muda mrefu sana tucheza hatua hii, na kama taasisi ambayo last season tulicheza fainali ya CAF Confederation, tunaamini this time around kwa usajili tuliofanya, maboresho ya benchi la ufundi, tuna uwezo wa kufika sasa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tumepokea vizuri ratiba hiyo, na tulikuwa hatuna shida, tumecheza Morocco, tulikuwa tuna shida yoyote, ila tu kwa kucheza hapa Kigali kumekuwa na faida mbili. Faida ya kwanza, lojistiki zake ni karibu kompea na tungekwenda kaskazini mwa Afrika. Hapa lojistiki ni karibu, hata safari za ukaangalia ni mwendo wa masaa 2 3 na kuwa umeshafika kutumia njia ya anga. Lakini pia faida namba mbili, tunacheza katika taifa ambalo kwanza huko tuna mashabiki wengi wa Young Africans, lakini pia ni taifa ambalo liko katika mpaka wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wetu wengi ambao wanapatikana Kigoma, Mwanza, wanaweza kupita katika boda hizo na kwenda moja kwa moja kushuhudia mchezo huu siku ya tarehe 16. Hapa kuna faida, nimekueleza kuna faida kwa sababu Rwanda tuko nao East Africa na kuna mashabiki wengi ambao ni wa Rwanda wanaipenda Young Africans, lakini pia kuna mikoa yetu ambayo nimekutajia hapa plus Kahama ambayo yenyewe ipo karibu zaidi, kwa basi mwendo masaa 3 4 mtu umeshafika Kigali kwenda kutazama mchezo. Kwa hiyo maana yake hiyo inatoa faida kama mtu anatoka Mwanza anakuja kuangalia mchezo Dar es Salaam, safari ya siku nzima, hapa masaa 3 4, maana yake mashabiki wengi wa Yanga kwenye mikoa hiyo wanaweza kuvuka boda kwenda kutazama mchezo huo. Kwa hiyo itakuwa na faida kubwa pia ya kupata mashabiki wengi kwenye mchezo huo.